E bwana, mambo ni vipi mwana New Trending? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana moja na mbili ambazo zimezidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo na kusogezea big news ambayo of course inamhusu moja kati ya majiant wakubwa sana kutokea Afrika na target space naweza nikasema ni 255 kwa sababu hapa Bongo tumepata baraka kubwa kuweza kumpata artist huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course kadri siku zinavyozidi kwenda bwana, ndivyo ambavyo anazidi kufanya maajabu zaidi katika industry ya music, na hii bwana ni kutokana na namna ambavyo madili yanakuja mikononi mwake, lakini pia namna ambavyo anazidi kupata nafasi kubwa zaidi za kuonesha kipaji chake kwa kiasi kikubwa sana. So ni kwa namna gani bwana Diamond Platnumz anazidi kuexcel? Naweza nikakurudisha nyuma sana kuanzia miaka ya 2009 pale ambako of course anaanza muziki wake rasmi kwa watu kuanza kumjua kwamba huyu ni Diamond Platnumz anafanya muziki na vitu kama hizo, lakini right now miaka 15 baadaye tunamuona Diamond Platnumz katika level ambayo ni ya hali ya juu sana, kwa sababu tunaona kipaji chake kimefika level ya hali ya juu sana. That's why tunaona alianza kuomba hata kuingia kwenye tuzo kwa mfano za Grammy Awards, moja kati ya tuzo kubwa sana sana sana. Lakini pia ukiachana na hapo, tunaweza kumwona Diamond Platnumz bwana akiperform kwenye CAF Awards ambayo of course alikuwa ni headline. Nikizungumzia headline, ni msanii ambaye amefunga show, ni msanii mkubwa kwa hiyo siku husika. So kuna deal nyingi sana ambazo zimeweza kuja, lakini kitu ambacho kimekuja kuwashangaza idadi kubwa ya watu ni hichi ambacho kimeweza kutokea muda huu baada ya Diamond Platnumz bwana kuweza kusign contract ya mamilioni ya fedha na watu kutokea Nigeria, na hawa sio wengine bali ni msanii mmoja of course na moja kati ya promoter ambaye of course anahusika na mchongo huu wa Showtime Promotion, na hii Showtime Promotion iko under Olamide Balogun ambaye huyu of course ni promoter kutokea Nigeria na amekuwa akifanya kazi na wasanii tofauti tofauti wa Nigeria kama vile tumeona Asake kwenye albamu yake ya Lungu Boy aliweza kumpeleka nchi mbalimbali kuweza kuzunguka kufanya naye biashara, lakini pia ameweza kufanya kazi pia na Davido kwa sababu yeye ni promoter, kwa anafanya kazi na wasanii tofauti tofauti, kitu ambacho of course kinafanya yeye anakuwa anapata faida, lakini pia na msanii pia anapata faida. So ni kivipi Diamond Platnumz anaenda kupata faida kubwa sana kupitia hili deal ambalo ameweza kulisign? Na of course hii ni kutokana na teaser out ambayo ameweza kuipost huyu bwana Olamide Balogun ambaye of course ameweza kuandika katika Instagram yake pale baada ya kuweza kupost na kuandika Omo 2025 go hot oh, akaweka hashtag Diamond Platnumz, akaandika just signed a multi-million dollar promotion deal with Showtime Promotion and Olamide Balogun. Akaandika chini zaidi kwamba with this deal I hear say Diamond Platnumz will be on tour with Showtime Promotion. Akaika alama ya fulani vya kuonyesha kwamba end au sio Balogun Inc in 2025, akimaanisha kwamba mwaka wa 2025 utakuwa ni mwaka ambao ni wa balaa sana, kwa sababu Showtime Promotion ambayo iko under Olamide Balogun watakuwa na show zao tu ambazo wanazifanya kwenye nchi tofauti tofauti, na Diamond Platnumz atakuwa miongoni mwa wasanii ambao wataweza kutumbuiza katika hayo maeneo tofauti tofauti. Na hili deal bwana wameweza kulisign sio Nigeria, wameweza kulisainia hapa 255 baada ya Olamide Balogun bwana kuweza kutua hapa Tanzania na kuweza kuonekana amefika headquarters za Wasafi pale, lakini pia kufika mjengoni kwa Diamond Platnumz na kuweza kudondosha sign ya mchongo huu. Na kumbuka kwamba akizungumzia multi-million dollar deal anamaanisha kwamba ni fedha kwanza za USD. Nikizungumzia USD ni pesa za Kimarekani ambazo of course value yake au thamani yake ni kubwa kulinganisha fedha ya Kitanzania. So obvious ukija kwenye value ya Diamond Platnumz kuweza kuperform tu kwenye show moja analipwa takriban dola za Kimarekani dola 100,000 mpaka dola 150,000, nikimaanisha kwamba ni milioni zinaanza kwenye milioni 200 plus mpaka milioni 400. So ukiangalia kwa kudai kwamba atakuwepo kwenye tour, it means kwenye tour atakuwepo kwenye show mbalimbali zaidi ya moja. Kwa hiyo it means amesign fedha nyingi sana sana. Na hapo na kurudisha nyuma tu, siku ya tarehe 21 Diamond Platnumz alitua kipande cha Mombasa kwa tajiri pale wa Kenya, ambaye of course moja kati ya tajiri mwenye fedha nyingi sana, na of course aliweza kumlipa takriban bilioni 2.345 hivi ambazo of course aliweza kuokota Diamond Platnumz. So unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo imepita gap fupi sana na ameokota maokoto mengi sana. Ikikurudisha kwenye Furaha City siku ya tarehe 7 au sobana, Diamond Platnumz aliweza kuokota takriban milioni 400 plus. Lakini pia hapo mbeleni tu akaja kutua tena hiyo siku ya Of course akaweza kuperform kwenye CAF Awards ambazo of course naye aliweza kuokota maokoto, lakini pia tarehe 27 na 28 anaenda kuperform kipande cha Abidjan. So utaona kwa muda mfupi ndani ya huu mwezi wa 11 na wa 12 Diamond Platnumz ameweza kuokota mabilioni ya fedha kwa kiasi kikubwa sana. So mziki wa Diamond Platnumz unazidi kumlipa katika level ya hali ya juu na katika level ambayo naweza nikasema ya kumuonesha sasa anaelekea katika zile hadhi za kuwafikia wakina Davido, lakini pia wakina Burna Boy, wakina Wizkid ambao of course wamekuwa kimpiku sana katika eneo hilo la kimaokoto. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, sababu New Trending for better info.